Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama unavyoona tuko Sawa Center na tumekuja kuchukua zulia letu alhamdulillah la msikiti wetu wa Mbungoni. Nafikiri hapo awali tulisema ya kwamba ili tuweze kufungua msikiti wetu alhamdulillah ushakamilika, lakini tukasema kwamba hatuwezi kuufungua ni mpaka tupate ufadhili wa zulia, maspika pamoja na kisima. Kisima tulikwenda tukakikuta kabla hata hatujajenga msikiti, lakini kikawa hakitoi maji, ikabidi tukifanyia ukarabati na alhamdulillah hivi sasa kinatoa maji, lakini tukaonelea afadhali msikiti uwe na kisima chake kando, itakuwa ni bora zaidi. Na alhamdulillah kikundi chetu cha Safina kikaweza kujitolea kama walivyoweza kujitolea kwa percentage kubwa ya kujenga msikiti, wakasema kwamba wako tayari kutoa ufadhili wa carpet, na hivi sasa tumekuja kulichukua carpet katika duka hili la Sawa Center, na pia wakanipatia ufadhili wa kununua maspika na pia ufadhili wa kisima, lakini pesa ya kisima haijakamilika. Ili iweze kukamilika itakuwa lazima tupate shilingi 115,000. Tukipata 115,000 ufadhili wa kisima utakuwa umekamilika, na inshallah tukiondoka hapa tutakwenda kuanzisha mradi wetu huo wa kisima. Kwa hivyo tunafurahi sana kwa wote wale walioshirikiana sisi kwa minajili ya kulijenga jengo la msikiti wetu katika eneo la Mbungoni, lakini pia twakishukuru kikundi hiki cha Safina kutoka katika jiji la Mombasa ambao wao wameweza kucheza dauri kubwa mpaka tukaweza kukamilisha msikiti, na leo tumekuja kuchukua zulia hili zuri mashallah, ili tuweze kwenda kulitandika katika msikiti wetu wa Mbungoni, na tukitoka hapa tutakwenda kujulia habari ya maspika kwa pesa ile ile ambayo kwamba nimepatiwa na kikundi chetu hiki cha Safina. Na pia inshallah mradi wa kisima utaanza Jumatatu, lakini tutawahitaji na wengine washirikiane na sisi ili tuweze kukamilisha mradi wa kisima cha msikiti huo wa Mbungoni. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hawa hapa ni wakurugenzi wakubwa wa Sawa Center. Mtatuambia nini yani? Vipi, kuna mazulia mazuri?
Mazulia mazuri yako.
Basi tuambie mazulia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi hapa Sawa Center Markiti. Nauza mazulia mazuri mazuri ya msikiti, yani kila mahali, ya nyumbani, furnitures, everything. Karibuni nyote, mwakaribishwa.
Kwa upande wangu mimi alhamdulillah, wakati ninapokuja kuchukua mazulia hapa napata discount kubwa sana alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Nikiwakusudia wasimamizi wa duka hili la Sawa Center. Mashallah, mazulia ni mengi na ni mazuri. Kina mama wakifika kwenye maduka kama haya hufanya wazimu, huwa wataka kulala haswa, hawataki tena kutoka. Ndivyo mlivyo kina mama, mkisha kufika kwenye maduka namna hii, hususan katika duka hili, na imani mkija mtalala haswa hapa. Kwa maanake kila zulia hapa lapendeza, ni zuri. Sasa hujui uchukue zulia gani hapa. Sasa kina mama mkifika kwenye maduka kama haya, ndipo pale huwa mnatusumbua sana, huwa hamtaki kutoka hapo, wanisimu bwana, engeza bwana, engeza tena pesa nyingine bwana. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.